Kuna mastreka wanne. Sio aliangalia nini? Ni miemko tu kuna wakati. Na hii inaonekana ni sajili za maskani hizi. Believe mimi nakwambia.
Inakuwaje hiyo Oscar?
Sasa kama hivi mwanangu umekwenda kama pale umekaa unajua mwanangu rais huyu Baleke mtu mimi nakwambia Simba kwa juu kumtumia tu. Pale Yanga ukimweka Baleke pale atafunga sana mimi nakwambia. Unajua sajili za maskani usijue maskani zile sajili za maskani.
Wewe ndio hatari.
Yupo huyo anasumbua sana hapa. Huyu mtu usimwache mchukue mtu huyu mtu mashine mimi nakwambia. Watapita naye Azam huyo.
Hawajui kumtumia.
Hajui kumtumia tu. Ndio kweli huu. Alikuta timu moja na mastreka wanne. Baleke, Dube, Mzize Momo, Musonda au Momo Napi.
Msomi.
Sasa mwisho siku wamekula space ambayo angekuja mtu mwingine angekava vizuri tu. Sababu kama Yanga kwa ukiangalia kwa inakosa winga unajua. Unajua kuna wakati atakiwa kichwa cost Yanga Gamondi alikuwa ana option, ana mabadiliko. Unajua makocha wenzao kila msimu, mfano ukifanya beta msimu huu, msimu unafuata usije vile vile, timu inakuwa kufanya homework. Sasa yeye chofelia alikuja vile vile, yani winga max winga, afu winga zake hazikuwa wide, ni winga za kuingia kama viungo.
Kama wanafunga tano tano
Sasa afu mafubeki tunafanyaje?
watembea.
Ndio achanue. Sasa kwa bahati mbaya watu wakashaelewa mfumo ule. Wameblock huko, wameblock huko, wanaziba ndani. Goma likawa gumu. Sio mzuri.
Unasubiri tabaka kichwa basi.
Unasubiri. Sasa kumbe kuna wakati itakiwa labda angesema bana sikizeni, nataka winga. Kwa maana gani? Kuna wakati sasa una mfumo ule hiyo inakuwa wide.
Unalazimisha watanuka.
Watanuke sasa. Kwa hiyo unapa surprise. Sasa hivi watanua tena. Kwa nao wanakufuata. Wakifuata kumbe na kitu ambacho hatukiwezi wa Bongo au timu zote duniani zilivyo. Labda kidogo wazungu kwanza wakapotea dakika 10 wakakumbuka wakarudi kwenye wabongo kitu ambacho hatukiwezi. Mtu aje na plani yake afu plani ikafeli. Unamchanganya kabla hatajua aanzie wapi. Shauri nzuri. Sasa ubaya akaja vile vile ndo watu ikarahisi kwa wina. Lakini mbona mfano mzee wa Gusa achie twende kwao. Yeye tufanye mfumo ule ila wide.
Watanua.
Kuna narrow inakuwa ndani zaidi. Alafu kuna wide. Mfumo ule unakuwa ni 4-2-3-1 narrow. Alafu na 4-2-3-1 wide. Sasa hii mara nyingi tunakuwa tunatumia sana mawinga. Ndio maana huku wakina nanilio wakina mafullback huku anakuwa si sana. Sio na labda wakati wa wakishambulia sasa ile si wide ile wale mawinga wanakuwa hawaingii ndani yao ndani ya kama viungo. Wanaingia ndani yao kama washambuliaji kama center forward. Ndio maana kuna Simba na goli nyingi.
Boka na mwaga maji.
Ndio mzizi anaota goli nyingi. Inakuwa kama ni wide ya Liverpool kama ukiangalia ile ya Liverpool ya Klopp ile kwamba Trent Robertson ndo wakishafika juu, Salah Mane wanaingia ndani. Kwa pale kuna Firmino, Salah Mane na kama ma striker sasa.
Tena namba.
Kwa kipiga macross unakutana nazo. Afu kirudi kuna viungo hapo hapo nafanya nisubiria. Kwa ndo Yanga sasa unakuta akishambulia wide akishaingia anaingia Pacome anaingia Mzize. Aziz Ki Dube. Watano unakuta wanne unakuta wote. Afu juu yao pale kuna Mudathir anaivizia. Kwa kuta timu kama anashambulia timu na watu wengi. Ile pia inajua inasaidia vipi, inasaidia vipi? Inasaidia pia ile hata mkiporwa mpira kuweza kupress pale pale. Si mko wengi?
Sababu mko wengi. Napiga pressure beki.
Press bila yani yote. Kwa hiyo ni hicho tu. Kwa hiyo nafikiri sasa mwalimu kaona kwamba sina haja ya kwenda na mastreka 4. Nina haja ya niongezewe winga. Ndio maana nasikia msajili winga mmoja kutoka AS Vita. Maana kwamba sasa hivi Yanga ni wide zaidi. Kwa hiyo ni kitu kipya hicho. Ndio maana muona hizi mechi kama 5 6 hapa zimewapa tu surprise. Naamini hata ukienda kule kwa Ibenge pia itakuwa ni surprise. Sababu ni kitu ambacho kwa kukitumia Yanga. Shama nzuri itakuwa ni surprise kwa Ibenge. Kuna watu sasa hivi wanatanua tena. Usacheze twende kwao ya wide. Sio kama ile tena ya mwanzo tena naro kitu kama hicho.
Mpanzu vipi kwa upande wako kwa hizi michezo aliyocheza?
Kwa bahati mbaya sikumfuatilia sana, kwa siwezi kuongea kitu ambacho sikukifuatilia kwa 100%. Ila nilivyomuona ni mchezaji mzuri. Unajua kwanza mchezaji atakiwa awe mzuri. Kuhusu best performance hawa ni majaliwa. Shaba mzuri kwa sababu mpira bwana una mambo mengi. Si kila mchezaji mzuri anaweza akaja akaadapt hapo hapo, wengine wana take time. Wengine anaweza akaja mpaka pale msimuelewe. Mimi nakumbuka Simba walisafiri usajili wao kama huu unauona huu mwaka 2009. Walijenga timu kama hivyo, walichukua tu kama tafika kama wachezaji kama 10 na kitu hivi. Mmoja wapo alikuwa Hilali Achese, alikuwepo kuna Uche Kuchuku sijui, alikuwepo Okwi, wachezaji wao walikuja. Lakini katika wale wageni wao ambao watu wengi waliwazungumzia kipindi kile ilikuwa ni Hilali Achese, Uche Kuchuku.
Ndio wao ndio walikuwa kama ndio mashujaa kwa upande ule. Okwi tulimuona kama vipi Okwi bwana, ule kusema mbaya mzuri, lakini ule mchezaji ambaye ni kama, lakini mwisho wa siku katika wote hao alikuja kwa mfalme wa Simba ni Okwi. Na sio tu mfalme, akawa mchezaji ambaye sasa anakwenda anarudi, anakwenda yani kapewa sana talaka, talaka kapewa talaka, kapewa talaka na yenyewe hapa kati bado kidogo tu arejee tena.
Kala sana na Simba. Akarejea.
Watu kana sasa inatosha.
Ulimleta Simba Day.
Kwa bado kidogo tu, isipokuwa sasa uzuri walimpata mchezaji mwingine ambaye sasa wako naye sasa nini? Yaani uwepo wa Chama umesaidia Okwi ndio kupoteza maisha yake. Lakini kama ingekuwa ndio ile performance ya Chama isingekuwepo ile, bwana tungekuwa naye mjomba huko tena.
SGR vipi? Kaambia thank you.
Yani ndio mwana unajua usiamini mtu kwenye kumpa mtu thank you. Jaribu kuangalia mapungufu yake. Sio na makocha hapo. Jamaa yule pungufu lake kubwa. Ndio ananiambia kwa nini kocha hapenda kumpanga? Kama yule kocha anampanga kitu kimoja. Yule uharibifu wake sio huku nyuma. Yaani yule anaharibu kwenye finishing. Ndio kosa lake kubwa. Yaani yule akosei kama hajui mpira. Nifahamu vizuri. Na hata akimsema amsemee kama hajui mpira. Wanamsemea kwenye finishing tu ndio tatizo lake. Yaani kote huko msumbufu. Anakimbia vizuri, anakufuata vizuri, anakuface nini, anaingia na tani, anaingia mpaka kwenye box. Ila akishafika tu sehemu ambayo ya kuleta utulivu, yeye ndio anapokosa utulivu.
Ateleza.
Kwa hiyo si mchezaji mbaya mchezaji kama huyo. Ni mchezaji ambaye nafikiri anatakiwa apunguze pressure, mwalimu afanye kazi sasa kiwanjani amfahamishe. Tumeona mfano kama tumeona kina Sterling wakati yupo Liverpool alipocheza msimu wa kwanza Man City, akiba ya kuja Guardiola alimtumia Sterling na akampa mafanikio makubwa. Akumtumia kwa kumwacha vile vile, alimtumia, aliona na kitu, akaanza kumfahamisha. Kwa hiyo hakuchukua 100%. Ile kuna baadhi alimfaa. Sterling hakuwa Sterling yule ambaye tunamjua kwa nafasi 10 anafunga moja. Sita ilifika pindi kwamba nafasi 10 anafunga hata nafasi 4, si ndio? Atakosa 6. Kwa hiyo kuna marekebisho makubwa alifanya, alirekebisha na mwisho wa siku ndio akawa kama muhimili wa Manchester City. Raheem Sterling. Kitu kilichomkosti mwenyewe mshahara, mkataba wake ulipofika tamati akataka mshahara mkubwa, watu wakaona kwamba kwa mshahara mkubwa na kwa kiwango chako hatuwezi kukuongeza. Sisi mpaka mimi ndio nimekusaidia sana kama mwalimu mpaka kufika hivyo. Leo ita United mwamba, nenda zako Chelsea, ndio katakatia kabisa. Sio mzuri. Kwa hiyo manake bado ana room. Ukiangalia ana misimu mmoja na nusu tena mbele. Huo ndio msimu wake wa kwanza. Hauwezi jua. Wako maplayer kibao shakuona walikuja hapa wameshindwa mwanzo wakaweza mwisho. Mpaka tunasema ndio huyu. Shamba mzuri tumeona na hapo ambao wanaweza mwanzo na wanashindwa mwisho. Kwa nafikiri ni muda ambao labda kumpa kidogo kumpa mtu muda uzuri kwamba washampata mtu kama Mpanzu, yani washaipata first 11 yao Mpanzu, Kibu Dennis. Kwa hata wengine wanaweza wakajifunza. Kuna vitu viwili, mtu anaweza akajifunza akiwa ndani anacheza au akajifunza akiwa nje amekaa bench. Kwa anaweza akajifunza akiwa yuko bench akajua madhaifu yake ni ya kuwa pili afanye kazi aimarike zaidi.
Ni kikwacha kukuli
Kuvuka kwenda robo finali. Kwa nafikiria target ya kwanza ni robo finali. Na ndio maana hata bado ukiangalia imepostiwa pale wameshaingia robo. Kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezekani kati ya Yanga na MC Alger mmoja wapo kufika pointi 10.
sababu ana mechi
Yani haiwezekani.
na mechi wanacheza wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe, yani haiwezekani.
Hiyo ndio mechi inayoharibia hesabu.
Kwa lazima ule kafanyaje avuke. Kwa hiyo tayari kishavuka. Kwa kichobaki ni kuangalia tu basi nini akifanya. Yes.
Kado Simba wao wanahitaji alama moja tu. Lakini Simba ni kawaida ameshashinda kwenye viwanja tofauti tofauti kwenye klabu bingwa, lakini sasa vipo shirikisho. Lakini hata kunieleze kuhusiana